Siku moja baada ya mbunge wa jimbo la Ubungo Profesa Kitila Mkumbo kuiomba serikali kufanya maboresho ya sheria inayozuia kufanyika kwa biashara ya vileo saa 24, baadhi ya wafanyabiashara hiyo wameibuka na kuweka wazi namna wanavyokwazika na sheria hiyo. Wakizungumza na QTV kwa nyakati tofauti, wafanyabiashara hao wamefunguka kwa kuweka wazi pasipo kuficha jambo.
Kwa majina naitwa Felician Boniface Kingunza, ni mfanyabiashara wa biashara hizi za pombe kali na msimamizi pia wa baa. Mimi naona profesa alichokiongea kina mantiki kubwa sana kwa ujenzi wa taifa letu, kwa sababu majukumu ya kibiashara au majukumu ya kiutendaji yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna ambao wanafanya kazi usiku, kuna wanaofanya kazi mchana, kuna wanaofanya kazi asubuhi. Kwa hiyo kuna mtu amefanya kazi usiku, amechoka, anahitaji akapumzike. Ofu yake labda ya mapumziko yake labda anaangukia Jumatano. Sasa huyu mtu tukimkataza akashindwa kupata kinywaji au akapumzisha akili, sababu kiukweli hivi vinywaji vinatusaidia. Kuna muda umechoka, unataka kunywa kidogo upumzike, urelax mwili. Lakini ukimzuia mtu kwamba asinywe kwenye huo muda, kwanza yule mtu unampa tu msongo wa mawazo, atachukua kinywaji ataenda kunywa nyumbani, kitu ambacho sio sahihi pia. Lakini huku kwenye kukutana na watu, anabadilishana mawazo, anapata. Kwa mfano wewe ni mfanyakazi wa serikalini, inatakiwa ujue wananchi huku chini wanapitia wakati gani mgumu, au wanahitaji kitu gani, au kuna changamoto gani. Unapotoka kuja huku pembezoni, unagundua kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Ni rahisi sana wewe kujua kwamba kuna vitu kama hivyo unavyoenda kwenye majumuiko ya watu kama hivi. Lakini sasa kama unaingia kazini usiku, hao watu utakutana nao saa ngapi?
Nikizungumza kutoka Mwika, Dar es Salaam, eneo la Sinza Makaburini. Mimi naitwa John Rite, ni meneja wa Mwika Hoteli na Bar kwa pamoja. Kwa kuhusiana na maoni ya mbunge kusema kwamba baa ifunguliwe masaa 24, mimi naona iko sahihi, kwa sababu serikali yetu inahitaji kodi na kodi inatokana na sisi. Sasa pale ambapo utasema kwamba tufungue saa 10 na kufunga saa 6, hiyo kodi itapatikana vipi? Na upande wa mfanyabiashara kama mimi, moja kwa moja utakuwa unanumiza, kwa sababu masaa yale yamenibana. Pengine muda ule ningeuza kuanzia mchana, ingenisaidia na mimi pia kuweza kukusanya chochote ambacho naweza nikawalipa wafanyakazi pamoja na huduma nyingine, pamoja na kulipa masuala ya kodi TRA na manispaa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naungana na maoni ya mbunge wa Ubungo juu ya swala la biashara hizi kufunguliwa kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, ila walevi wasiendekeze kulala eneo la biashara. Moja kwa moja tuweze kujenga Tanzania ya kazi iendelee ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Nice. Ni mkazi wa Sinza, ni mfanyabiashara wa grocery, nina biashara ya vinywaji actually. Kutokana na kauli ambayo ameiongelea Profesa Kitila Mkumbo, kwetu sisi wa biashara ina manufaa kidogo, kwa sababu ukiangalia tunaruhusiwa kufungua sehemu zetu kuanzia saa 10 mwisho saa 6, na ukikutwa zaidi ya hapo unaambiwa ufunge biashara au polisi wanakuja kutukamata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni kitu kizuri, kwa sababu biashara sasa hivi na maisha, ukiangalia maisha yamekuwa magumu, biashara ukifungua kwa tangia saa 10 mpaka saa 6 usiku inakuwa ni muda mchache sana. Kwa hiyo tunahitaji muda zaidi, na hii ikiwezekana ipitishwe sheria kwamba iwepo mpaka masaa 24 ili biashara zetu ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni hoja kubwa sana aliyotoa na itasaidia sisi wafanyabiashara tunaohusika na liquor stores kuweza kufanya biashara zetu vizuri na bila bughudha yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi iko sawa.
Tujikumbushe kauli iliyotolewa na Profesa Kitila Mkumbo wakati akizungumza bungeni.
Majiji yote duniani hufanya kazi masaa 24. Hii habari kwamba watu asubuhi wasifungue biashara, wasifungue baa, wasifurahi mpaka saa 6 mchana ni sheria ya kizamani. Na hii sheria ilitungwa 1968, mwaka mmoja baada ya Azimio la Arusha, ili watu, na wakati nchi ilikuwa ni nchi ya wakulima na wafanyakazi, ilikuwa watakiwa wakalime mashambani wakafanya kazi maofisini. Sasa tulishaondoka. Hii ni nchi ya wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, wana michezo, wana burudani wote. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri uliangalie hili. Hii sheria inazuia furaha ya nchi.